Naitwa Necto Kitiga, mwenyekiti wa vijana wa Chadema mkoa wa Iringa. Nimechaguliwa jana tena kwa mara ya pili na kamati ya uratibu ya BAVICHA mkoa, ambayo imekuwa ni imani kubwa kwangu na kwa wajumbe wenzangu ambao wameweza kunipa ridhaa hiyo. Ninawashukuru sana kipekee kwa niaba ya wenzangu wengine wote, vijana kutuchagua kwa mara nyingine. Ni wakati sasa wa kwenda kufanya majukumu ya kiutendaji ya kukisaidia chama, lakini kuhakikisha pia baraza letu linakuwa mfano wa kuigwa kwenye mkoa wetu. Kwanza nikiri kwamba uchaguzi huu umekuwa na ushindani tofauti na uchaguzi nilioshinda mara ya kwanza. Na ushindani huu unachagizwa na mambo makubwa mawili. Kwanza, ama nimelifanya baraza kuwa zuri kwa kila mmoja anavutiwa kuliongoza. Lakini cha pili, wapo walioamini kwamba sistahili. Naamini hivyo, lakini kwenye chama cha kidemokrasia kama cha kwetu ni lazima watu waamue kwa wingi. Anayeshindwa kwa wingi wa kura ndiye anayekuwa mshindi. Kwa hiyo mimi nimeshinda, naamini kuna watu walikuwa hawaniungi mkono. Ni jambo la kidemokrasia na ni haki yao ya msingi. Tunakwenda kufanya kazi pamoja kama kamati ya uratibu ya BAVICHA mkoa, sio tena katika mchakato wa uchaguzi. Tukio la kiuchaguzi limekwisha, sasa ni utekelezaji wa majukumu yote yaliyoko mbele yetu kwa kushirikiana kwa pamoja, kwa kufuata misingi ya baraza hili, mwongozo wa baraza hili, kanuni, katiba ya chama pamoja na mambo yote ambayo ni utamaduni wa Chadema na BAVICHA. Kwa uchaguzi umeisha, hatuna tena uchaguzi wa BAVICHA, tunakwenda kufanya kazi, na naomba ushirikiano wa watu wote ambao tumeungana mkono au hata ambao hawakuniunga mkono. Tumekuwa na kamati ya uratibu bora kabisa ambayo iliweza kuhudhuriwa na wajumbe 100% wote 22. Lakini sio tu hiyo, uwezo wa mtu mmoja mmoja, kipawa alichonacho. Tuna vijana ambao ni wazuri, vijana ambao ni wabunifu, vijana ambao ni wawajibikaji, vijana makini. Kwa hiyo tunakwenda kusimamia yale yote ambayo tumeahidi na yale yote ambayo yako kwa mujibu wa mwongozo wetu, ili tuweze kuyafanyia kazi na kukusaidia chama hiki kwenda kushika dola. Kipekee sana ni mwaka wa uchaguzi, kwa maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo naomba nitumie pia fursa hii kuwahamasisha vijana wote mkoa wa Iringa kuanza kutia nia, wote wanaotamani kugombea aidha ujumbe katika wale wajumbe watano pamoja na wale wanaogombea wenyekiti kwenye mitaa, lakini vile vile kwenye vijiji tunahitaji watu 25 wenye vitu wa vitongoji pamoja na wajumbe wanaounda kijiji. Tunatambua kwamba kunahitajika 1/3 ya wanawake. Ni muhimu pia tupite huko vijana wa kike ambao wanaweza kugombea nafasi hizo waweze kugombea. Nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kutuamini tena. Karibuni kwenye BAVICHA mkoa wa Iringa. Peoples! Power! Peoples! Power!
Kwa majina naitwa Michael Kyando, ni katibu wa Baraza la Vijana Jimbo la Iringa mjini. Na mimi nilikuwa mjumbe katika uchaguzi ambao umefanyika siku ya jana tarehe 9 mwezi wa 4 2024. Kwa uchaguzi ambao umefanyika jana, kwa kuanza na baraza la vijana, of course uchaguzi ulikuwa ni mzuri kwa sababu ulikuwa na ushindani mkubwa sana. Sisi matarajio yetu kama vijana tulikuwa tunatarajia kufanya vizuri kwenye uchaguzi huu, na kwa kufanikiwa hilo ni kwamba wajumbe ambao walikuwa wamehudhuria kupiga kura kwa mara ya kwanza kabisa katika jimbo la Iringa mjini, tulikuwa na wajumbe waliokizi akidi ya chama ambao tulifanikiwa kwa 100%. Uchaguzi ulifanikiwa kwa sababu tulikuwa tuna washindani wawili kwa nafasi ya mwenyekiti na pia kwa nafasi ya katibu tulikuwa tuna makatibu wawili ambao walikuwa wanachuana, lakini kwa nafasi ya mwenyekiti kaka yetu Neto Kitiga ndiye ambaye amefanikiwa kushinda nafasi hii ya mwenyekiti wa kuwaongoza vijana kwa jimbo la Iringa mjini, kwa mkoa wa Iringa mjini. Kwa nini Neto ameshinda uchaguzi huu? Kwa sababu alishawahi kuwa kiongozi wa baraza letu la vijana kwa ngazi ya mkoa na alifanya vizuri sana katika nafasi yake. Kwa hiyo jana, ushindi wa jana umerudisha kumbukumbu zake za nyuma Kwa sababu kazi ambazo amezifanya vijana tulimunga mkono na tukaamua kumchagua tena kwa mara ya pili. Kwa maana hiyo kwamba tunaamini tutafanya naye kazi vizuri kabisa kuendelea kuijenga baraza letu la vijana kufanya katika siasa na pia katika kuimarisha, kuendelea kuhamasisha vijana waendelee kujiunga na chama na kuendelea kusajili vijana wenzetu waendelee kujiunga na chama. Nashukuru sana.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Revlin Albert Mbugi, ni mwenyekiti wa BAVICHA jimbo la Kilolo. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa sababu tumempata kiongozi ambaye atatuongoza wana Iringa, vijana wote wa Iringa.
Unaweza kumtaja kiongozi ni nani?
Kiongozi wetu Necto Kitiga ambaye amechaguliwa kwa mara ya pili, ametetea nafasi yake. Tumejifunza mengi kwenye uchaguzi kwa sababu tumeona ushindani ulikuwa ni wa hali ya juu, unaonyesha kwamba vijana wameamka, vijana wa Iringa tumeamka upya na tunatarajia kuwa na uongozi bora na matendaji bora sana ya BAVICHA ambayo itatuwezesha kuelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Kwa tathmini ya jana tunaona chama kimekuwa kwa kiwango kikubwa kwa sababu watu walikuwa wanataka nafasi, wanataka kuzitetea nafasi zao, lakini tunashukuru Mungu uchaguzi umemalizika salama na tumempata kiongozi wetu mwenyekiti Necto Kitiga. Tunaahidi kushirikiana naye kwa nguvu zote, kwa muda wetu wote kuhakikisha kwamba tunafanikisha azma ya chama chetu.
Kwa majina naitwa Andrew Mbilinyi, mwenyekiti wa baraza la vijana jimbo la Mafinga mjini. Nimeungana na kamati tendaji ya watu wote ili kuhakikisha tunakuja kuhudhuria kwenye huu uchaguzi. Uchaguzi huu ulikuwa una jumla ya wajumbe 22, haijawahi tokea. Kwa hiyo tumemchagua mwenyekiti Necto Kitiga kwa sababu amefanya kazi kubwa kuhamasisha vijana wajitoe kwenye nafasi za kugombea katika wenyekiti. Uchaguzi ulikuwa ni mgumu na ulifanyika wa haki kabisa. Nashukuru.
Majina anaitwa David Paul Mtana, ni mwenyekiti vijana wilaya. Swala la uchaguzi vijana kutafuta mwenyekiti pamoja na katibu wake lilienda vizuri kumchagua mwenyekiti Necto Kitiga kwa awamu ya pili, kwa sababu tuliona utendaji wake wa kazi wa awamu ya kwanza ulikuwa vizuri kwa kuhamasisha vijana kwa ziara mbalimbali zilienda vizuri. Tulishukuru sana na uchaguzi ulienda vizuri kwa kurudia awamu ya pili kwa Necto Kitiga. Tunaomba vijana Iringa nzima tumsapoti, tushirikiane naye, tupeane naye taarifa na tuzidi kujiongeza katika swala la kisiasa ili tuzidi kuendelea. Vijana popote pale, kwenye kata, kwenye wilaya, kimkoa, tuendelee kuhamasishana na kusaidiana katika nafasi mbalimbali, nafasi za zilizopo ngazi za chini, ngazi za juu, tushirikiane kwa pamoja, tuwe wamoja katika nafasi mbalimbali. Tunashukuru sana na tunasema asante sana vijana wote wa mkoa wa Iringa.